Nyanya ni tunda ambalo wengi tumezoea kulitumia kama kiungo cha mboga. Tunda la nyanya ni kama matunda mengine kama vile machungwa, ndizi na kadhalika. Hivyo basi, kama ambavyo unaweza kutengeneza juisi ya machungwa, pia unaweza kutengeneza juisi ya nyanya na kuitumia kama juisi nyingine. Na leo nataka nikufahamishe faida kadhaa za kutumia juisi ya nyanya. Kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe wako hapo chini ili usipitwe na video nyingine zinazokuja. Faida ya kwanza ni kukusaidia kupunguza uzito. Hii ni kwa sababu nyanya ina kiwango kidogo sana cha mafuta ndani yake kulinganisha na matunda mengine kama vile maparachichi. Pia nyanya ina nyuzi lishe ambazo hukaa tumboni kwa muda mrefu bila kumeng'enywa na kukufanya ujisikie umeshiba kwa muda mrefu bila kula kula. Faida ya pili ni kukusaidia kuondoa sumu mwilini. Kutumia juisi ya nyanya kila siku, kwanza husaidia ini na figo kuchuja na kuondoa sumu mbalimbali mwilini. Pili, uwepo wa kampaundi za beta carotene na lycopene ambazo ndizo hulifanya tunda hili kuwa na rangi yake nyekundu, nazo husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini. Faida ya tatu ni kusaidia umeng'enywaji wa chakula tumboni. Pia juisi ya nyanya hurahisisha upitaji wa chakula kwenye utumbo, hivyo kusaidia kukuepusha na matatizo ya mvurugiko wa tumbo na kupata choo kigumu. Faida ya nne ni kuzuia damu kuganda kwenye mishipa ya damu. Tatizo hili la damu kuganda kwenye mishipa ya damu huweza kupelekea kupata stroke au kiharusi. Hivyo kutumia juisi ya nyanya kunaweza kukusaidia kukuepusha na tatizo hilo. Faida ya tano ni kukupa kinga dhidi ya matatizo ya moyo na mishipa ya damu. Lycopene inayopatikana kwa wingi kwenye tunda la nyanya huimarisha mishipa ya damu pamoja na kuondoa cholesterol mbaya kwenye damu. Cholesterol mbaya kwenye damu kama isipoondolewa inaweza kuganda kwenye kuta za mishipa ya damu na kupelekea kupata matatizo kama shambulio la moyo au heart attack au pia kupata BP, shinikizo la damu. Faida ya sita, juisi ya nyanya husaidia kuimarisha afya ya macho. Kwa uwepo wa kampaundi za beta carotene, lutein na zeaxanthin kwenye nyanya husaidia kuimarisha uwezo wako wa kuona na kukukinga dhidi ya matatizo mbalimbali ya macho, hasa yale yanayoweza kusababishwa kwa sababu ya uzee. Faida ya saba, juisi ya nyanya ni kinga dhidi ya saratani au kansa. Tafiti nyingi za kisayansi zinaonyesha kuwa kampaundi ya lycopene ambayo hupatikana kwa wingi kwenye tunda la nyanya hutukinga na aina mbalimbali za kansa, hasa kansa ya mapafu, kansa ya matiti, kansa ya tezi dume pamoja na kansa ya kongosho. Pia kiwango kikubwa cha lycopene hupatikana kwenye maganda ya nyanya, hivyo ni vizuri kulisaga pamoja na maganda yake. Faida ya nane ni kuimarisha afya ya mifupa. Hii ni muhimu hasa kwa wazee. Faida hii ni kutokana na uwepo wa vitamini K kwenye nyanya. Faida ya tisa, juisi ya nyanya husaidia kuondoa uchovu wa pombe au hangover. Faida ya 10 na ya mwisho kwa leo ni kwamba tafiti mbalimbali za kisayansi zinaonyesha kuwa unywaji wa juisi ya nyanya kila siku husaidia kupunguza chunusi, pia huzuia uharibifu wa seli za ngozi ambao unaweza kusababishwa na matumizi ya vipodozi. Asante kwa muda wako kunisikiliza. Subscribe channel yetu ili usipitwe na video nyingine zinazokuja.